Ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutagi juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy hapo, Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Likwale season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa yuko tayari, kila kitu kilikuwa kiko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kasema mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mimi unaona naongwa DC hapatikani.
This year amesema napatikana au? Hapatikani. This year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyaje jamani?
Upange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Kasema hivyo.
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana akasema hivyo, kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema hapo tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize, mimi nisipite.
Yeah.
Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga. Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine. Lingine.
Swali lingine bwana.